Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Haleluya. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Hizo pande mbili utaziona tu katika mtiririko wa somo. Lakini unapozungumza agano ni makubaliano kabisa, yanakuwa na pande mbili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tuangalie aina za maagano. Kwa nini nimesema ni makubaliano kati ya pande mbili? Tunapokwenda kuangalia hizi aina za maagano, ndipo ambapo unaweza ukabaini kwamba kumbe kweli agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Zipo aina saba za maagano, nazo ni kama ifuatavyo. Agano kati ya Mungu na mtu. Kuna agano kati ya Mungu na mtu. Kwa unaona ziko pande mbili hapo. Yaani kuna Mungu lakini kuna mtu ama kuna watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukifunua kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hapo, lakini mimi sitakuwa nasoma mpaka na kumaliza maandiko kwa sababu ya muda, wewe unaweza ukasoma. Ukifunua kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaona maandiko yanasema Abraham alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Haleluya. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa unaanza kuona hapa agano kati ya Mungu na mtu, agano kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu anafanya agano na Abraham. Haleluya. Na ili agano anamwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Haleluya. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa, lakini sitoishia kukufanya tu baba, nitakuzidisha. Haleluya. Nitakubariki. Kwa nini? Ni agano ambalo nalifanya kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aina ya pili ya agano ni kati ya mtu na mtu. Sema mtu na mtu. Sema mtu na mtu. Kwa hiyo agano la pili ni kati ya mtu na mtu. Na ili utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 43 na 45 hapo. Nataka nikupeleke kwa ushahidi wa maandiko uweze kuelewa zaidi na zaidi kile ambacho Mungu anataka. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 31 43 45 hapo. Acha tuweze kuona nini maandiko anasema. Maandiko anasema hivi. Aha. Labani akamjibu akamwambia Yakobo, hao ni binti zangu, na wana ni wangu, na wanyama ni wanyama wangu, na yote unayoyaona ni yangu. Nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kati ya ushahidi kati ya mimi na wewe. Tunamwona hapa Labani ambaye Yakobo ni mjomba wake. Wanasema sasa tuingie agano. Kwa nini? Ukisoma habari hii unakuta kwamba Yakobo alitoka kwao, alikuwa anamkimbia ndugu yake Esau. Kwa hiyo alipomkimbia alikimbilia kwa mjomba wake Labani, lakini alipofika kule wakaingia mapatano. Mapatano haya ilikuwa kwamba afanye kazi kwa muda wa miaka 7, alafu ule ujira wake iwe ni sehemu ya mahali. Kwa nini? Maana yake alimpenda binti wa Laban. Kwa hiyo wakaingia agano. Kwa hiyo alianza kuliona kumbe kuna agano kati ya mtu na mtu. Wanandoa wana agano. Agano lao ni la ndoa. Kwa hiyo wanalifanya kwenye madhabahu. Shahidi ni Mungu wa kwanza, yuko pale katikati, ndio ambaye analisimamia hilo agano.
Lakini pia wako watu wengine ambao ni wanadamu. Kwa unaweza kuona kumbe lipo agano kati ya mtu na mtu. Haleluya. Wengine huwa wanachanjiana kwenye miili yao, wanachanjiana, damu inatoka, wanalishana yamini. Manake ni vitu ambavyo ni hayo maagano ambayo yapo, mtu na mtu anafanya maagano. Ndio maana unaweza kukuta leo mtu anasumbuliwa na vifungo vingi kwenye maisha yake. Inawezekana hakuwahi kushiriki jambo lolote lile, lakini inawezekana ni maagano aliyofanya baba, aliyofanya mama, aliyofanya babu wa mababu. Akafanya maagano ya mizimu kwamba kwenye uzao wangu hakika mizimu hii itakuwa inaenda kwa hawa watu, itakuwa inaenda kwenye uzao wangu. Kwa nini? Ni maagano. Kwa yako maagano ambayo watu wameyafanya ni ya baraka, lakini yako maagano ambayo wameyafanya yamefungulia mateso kwenye maisha ya watu. Haleluya. Tunakwenda agano la tatu. Agano la tatu ni agano kati ya mtu na kitu. Sema kati ya mtu na kitu. Kumbe kuna agano kati ya mtu na kitu. Haleluya. Kati ya mtu na miungu. Kati ya mtu na kitu fulani. Wanakula kabisa agano na inakuwa hivyo. Haleluya. Twende tuone maandiko yanavyosema. Fungua kitabu cha Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza, hapo tutasoma. Maandiko yanasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu alikuwa na mambo. Nilifanya agano na macho yangu. Haleluya. Nawezaje kumtazama msichana? Maana yake huyu alifanya maagano na macho yake, kwamba macho yangu nafanya agano mbele za Mungu, yakitazama nisitamani. Akafanya maagano na macho yake. Unaweza ukafanya maagano na mwili wako, viungo vyako, kwamba kwenye maisha yangu mimi agano langu kama lile agano la ndoa ni agano la milele la kuwa mwaminifu kwa mwenzangu. Maana yake siwezi nikavunja uaminifu. Sasa Ayubu akasema alifanya agano na macho, nawezaje kumtazama msichana ama mwanamke nikamtamani? Yeye akafanya agano. Haleluya, haleluya, haleluya. Agano, agano lina nguvu, na agano linalotolewa sadaka lina nguvu sana. Kwa nini? Ukitaka kufanya unakumbushwa kwamba upo kwenye agano. Lile agano linakufanya usitende yaliyo mabaya kwa sababu ya ile nguvu ya nini? Ya agano. Kwa hiyo unaanza kuona kati ya mtu na kitu. Huyu akafanya agano na sehemu ya viungo vyake ama sehemu ya mwili wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Agano. Na hivyo hivyo kwenye agano hili, kama wako wanandoa ambao wamewekeana maagano, wapo kwamba mimi uaminifu wangu ni hiki, agano langu ni hili, haitokuwa agano ni hili na siwezi kulivunja. Kwa wako watu ambao wanaheshimu maagano ama viapo walivyovifanya. Japokuwa mtu anaweza kaweka agano, lakini bado shetani akataka lile agano livunjwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, mwana Mungu. Twende jambo la agano ni la ngapi? Aha, kumbe mko makini. Aha, agano la nne ni kati ya mtu na shetani. Haleluya. Kati ya mtu na shetani. Yaani mtu anafanya agano na nini? Na shetani. Haleluya. Soma kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kutoka 23:31. Inasema hivi, tutarukaruka mpaka 33. Inasema hivi, nitasoma. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi Mkononi mwako, nao utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili alikosi litakuwa ni tanzi kwako. Haleluya! Unaona hapa namna ambavyo neno la Mungu linasema. Haleluya! Mungu anazungumza hapa na wana wa Israeli, anawaeleza kwamba wasije wakafanya agano na mapatano na miungu ya ile nchi. Kwa nini? Wakifanya mapatano, maana yake watamtenda Mungu dhambi. Leo yako maagano ambayo mwanadamu amefanya na shetani. Ndio maana leo hii mtu ni rahisi kuua. Kwa nini? Anatafuta mali. Kwa nini? Ameenda kwenye madhabahu ya shetani, madhabahu za kiganga, za kichawi, zinamwambia ili uweze kuwa tajiri, manake lazima uingie maagano. Agano hili litakuwa la kumwaga damu. Inawezekana kwa mwaka watu wawili, watu watatu, mtu mmoja, watu 20. Kwa hiyo anaingia agano. Kwa hiyo huyu ama hawa wanaambiwa wasifanye agano lolote na miungu. Maanake tunamuona kumbe mtu anaweza akafanya agano nani? Na shetani. Haleluya. Kwa dunia sasa hivi inaenda mbali sana. Nakwambia Marekani imesaini ndoa za jinsia moja. Sasa wameenda mbali zaidi. Jana nilikuwa namsikiliza ni padi niite hiyo, ni padi. Alikuwa wanaadhimisha miaka miwili ya tangu rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Akasema Marekani wamefika mbali sana na hii ni kufuru sana. Akasema ameona kwa macho yake ya kwamba mwanaume mzungu anafunga ndoa na mbwa na imepita. Sasa unakataa nini? Waangalie jirani yako, mwambie usipoomba, kama ni mama huyo, baba yako, mme wako, huyo mke. Narudia, mwanaume. Anaelezea yule mbwa alivyopigishwa viwalo, amepiga suti pale mbwa katulia pale. Sasa anauliza, sasa sijui ni nani ndio bwana pale. Mbwa anafunga ndoa na mwanadamu. Tuko dunia ya wapi? Manake ni agano kati ya mwanadamu na mnyama shetani. Namuita baby, oh. Anakuja. Hawa mbwa koko tunaoona Afrika hawa yani wanalandalanda ovyo. Manake nikipiga picha miaka 20 mbele, inawezekana kwenye nchi za Afrika mbwa koko usiwaone, watakuwa na samani, watakuwa mabwana za watu, wake za watu. Manake kama Mungu asipoingilia kati, umefuga mbwa pale, lakini unashangaa aiza mtoto anasema nimefika wakati wa kuolewa na mchumba. Wazazi mnasema mlete mchumba, anasema mbona yuko hapa hapa siku zote? Nani? Mambo wana majina, hebu nipe jina moja. Mnaofuga, anaitwa nani? Anasema mbona na Tomu hapa? Tomwe. Mbona hapa Tomwe? Tom nani? Si mbwa. Hey. Dunia inaenda mbali. Ndio maana wakati mwingine sikiliza hata vyombo vya habari, nini yanatokea duniani. Sasa leo na imepitishwa. Na kanaelezea juu ya kanisa lile, kanisa la Roma. Kanasema nimesikia Ujerumani wanapitisha mswada fulani kwenye kanisa la Roma kwa habari hizi nini, ndoa za jinsia moja.
Wamepiga kura kabisa, yani ikapitishwa kabisa, lakini mkuu ni papa pale anasema hapana hiki kitu. Kwa hiyo dunia inaenda mbali, vitu vinaingizwa, vinalazimishwa. Tunaelekea wapi? Unaanza kumuona shetani anavyotenda kazi kwa kiwango kikubwa. Haleluya, haleluya. Unasomesha mtoto anasoma, unatarajia sasa mwanadamu na mbwa kinachozaliwa nini? Kweli kuna kitu kweli hapo? Dogo unamwambia leo tunaenda ukweni. Ukweni eh. Akifika baba mkwe si ndo ananyanyuka hiyo anamsalimia baba mkwe. Haleluya. Tutaona mengi sana na kusikia mengi sana. Haleluya. Dunia inaenda kasi sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo la tano, agano kati ya mtu na kati ya mtu na Mungu. Tuliona Mungu na nani? Na mtu. Lakini sasa kuna kati ya mtu na Mungu. Acha ile ya mwanzo nilikwambia Mungu na mtu. Ila kuna agano kati ya mtu na nani? Ya mtu na nani? Na Mungu. Fungua kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra. Ezra 10:3 tutasoma hapo. Ezra inasema, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Haleluya. Hawa wanafanya agano na Mungu la kuwaacha wake zao. Hawa wake ni wake ambao Mungu aliwaambia wasioe mataifa, watu wasiomjua Mungu, wanaoabudu miungu. Sasa wanasema tufanye tu agano. Haleluya. Tunaacha kabisa. Kwa unaanza kuona kumbe kuna agano kati ya mtu na Mungu. Yaani unaweza ukafanya agano ama Mungu akaruhusu tufanye agano kati ya sisi na Mungu. Hapa tunaona wanadamu kama sisi wanaingia agano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la sita, ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Haleluya. Ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Fungua kitabu cha Mwanzo 9:9 mpaka 16. Mwanzo 9:9 mpaka 16. Unasoma hapo na utaona hapo. Acha nisome kwa uchache. Haleluya. Nasoma kitabu cha Mwanzo 9:9 inasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitakufa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuharibu nchi. Kwa hiyo baada ya safina hii gharika kukoma, tunaona Nuhu anatoka kwenye safina na wale viumbe wote walikuwa kwenye safina. Mungu anafanya agano na viumbe. Anasema kwamba sitouangamiza mwanadamu na viumbe kwa njia ya gharika tena. Kwa unaanza kuona kumbe Mungu alishafanya agano na viumbe vyake. Kwa hiyo kuna agano La kufa, kuna agano kati ya Mungu na viumbe vyake ambalo Bwana alilifanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu unanielewa hapa? Twende jambo la saba, agano kati ya Mungu na mwanaye. Ukisoma Waibrania hapa unaona Yesu ni mjumbe wa agano nini? Jipya. Alifanya agano na Yesu akakubali kuweza kufa kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Ili lilikuwa ni nini? Ni agano. Bwana apewe sifa sana. Nimezungumza kwa habari ya agano kwa upana kidogo, angalau uweze kuelewa kwako wewe ambaye unasoma na unatamani kujifunza vitu kiundani zaidi. Nimejaribu kuingia kidogo. Sasa tukirudi katika andiko letu tulilosoma, lile Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 20, tunaona Abraham anatoka katika vita. Ile vita alienda akapigana. Na alipopigana alikuwa akimsaidia ndugu yake Lutu, mtoto wa ndugu yake. Akapigana kwenye ile vita, alitoka na vitu vingi sana. Kama umewahi kukaa na mtu aliyepigana vita ya Uganda, haleluya, ya Uganda kipindi hicho, waliokwenda wako watu ambao walitoka na vitu vingi sana kwenye ile nchi. Kwa hiyo tunamwona Ibrahim anatoka kwenye ile vita akiwa na vitu vingi sana ambavyo alivipata kwenye ile vita. Lakini Biblia inatuambia wakati anarudi alikuwepo mfalme wa Yerusalemu. Lakini mfalme huyu alikuwa pia ni kuhani. Kuhani kwa maana ni mchungaji kama mimi leo nilivyo hivi. Maana yake kama leo tunasema kwenye nchi yetu rais, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Kama ambavyo nchi fulani hapa ya Afrika ilivyopata neema, rais aliyoko madarakani ndiye aliyekuwa askofu mkuu katika ile nchi, makanisa ya Kipentekoste. Sasa akatokea kumlaki. Bwana pesa sana. Biblia inatuambia kwamba Ibrahim akatoa sehemu ya fungu la 10. Akatoa kwa nani? Kwa kuhani. Kwamba yale yote aliyoyapata kule vitani akayatolea sehemu ya 10. Kumbuka hapa Ibrahim anatembea na Mungu, anatembea na Mungu, bado hajaingia kwenye lile agano la baraka, agano la Mungu kumzidisha, agano la kumfanya kuwa baba wa mataifa bado, lakini anatembea kwenye kanuni za Mungu. Anajua namna ya kuweza kumtolea Mungu, anajua namna ya kuweza kujiungamanisha na Mungu, anajua namna ya kuweza kuhakikisha mbingu ameziteka na mbingu zinamtazama nani? Yeye mwenyewe. Haleluya. Anatoa sehemu ya 10 ya yale ambayo amefanikiwa kuyapata kule. Haleluya. Haya yote Ibrahim anayafanya kabla ya Mungu kufanya naye agano la baraka. Baraka ni nini?